Jeshi wa jeshi la Bwana anamtokea Yoshua, alimwambia kwamba nimeuwapa mji wa Yeriko. Yaani tayari Mungu ameshawakabidhi mji wa Yeriko mikononi mwao. Mungu ameshawapa majibu. Lakini hakuishia hapo, akampa maelekezo ya kufanya ili yale majibu ambayo yameshaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho yaje kuwa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Nisikilize, mtumishi wa Mungu anaweza akatoa ahadi hapa akasema pokea uzima, pokea uponyaji. Tunaweza kuombea hapa tukasema hilo tatizo ambalo unalo limekwisha, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu huwa anayatoa. Na tunapoingia kwenye maombi, kuna watu ambao Mungu ataka maelekezo ya kufanya. Roho Mtakatifu ataka maelekezo. Yoshua angekubali tu kwamba tayari Mungu ameniambia kwamba ametupa, alafu akakaa pale pale, wasinge umiliki ule mji wa Yeriko. Lakini jambo la pili kufuata. Jambo la pili, kutembea na uwepo wa Bwana. Kutembea na uwepo wa Bwana. Yoshua 3:16. Yoshua 3:16 akawaambia, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji wa Salesani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatiririka kabisa. Watu wakavuka wakabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katika Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Jambo la kwanza tumesema utakaso. Jambo la pili, kutembea na uwepo wa Bwana. Hauwezi ukatembea na uwepo wa Bwana kama hujatakaswa. Lazima kwanza utakaso uanze, alafu kisha unaanza kutembea na uwepo wa Bwana. Nisikilize, baada ya kujitakasa wakaambiwa makuhani watatangulia na sanduku la agano. Sanduku la agano ilikuwa inawakilisha uwepo wa Bwana. Sanduku la agano ilikuwa inawakilisha kwamba Bwana yupo katikati yao. Na ndio maana wakati ambapo sanduku la agano liliibiwa, maana yake Bwana hakuwa katikati yao, walikuwa wanapigwa. Kwa hiyo sanduku la agano ni ishara ya kwamba Bwana yuko pamoja nao. Ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Bwana, kwamba unatembea na uwepo, unatembea uweponi mwa Bwana. Kwa hiyo uwepo wa Bwana ulikuwa pamoja nao, wakatembea nyuma ya uwepo wa Bwana, wakatangulia wale makuhani, wakatangulia na ile sanduku la agano, yale maji yakasimama, kwa sababu mahali ambapo kuna uwepo wa Bwana hakuna jambo ambalo linashindikana, hakuna jambo ambalo linashindikana.
Lolote. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, fuata maelekezo. Jambo la tatu, fuata maelekezo. Yoshua 5:15. 5:15. Tasoma 5:15 mpaka Yoshua 6:1. Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Sikiliza kwa makini. Kipindi amiri jeshi wa jeshi la Bwana anamtokea Yoshua, alimwambia kwamba nimeuwapa mji wa Yeriko. Yaani tayari Mungu ameshawakabidhi mji wa Yeriko mikononi mwao. Mungu ameshawapa majibu. Lakini hakuishia hapo, akampa maelekezo ya kufanya ili yale majibu ambayo yameshaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho yaje kuwa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Nisikilize. Mtumishi wa Mungu anaweza akatoa ahadi hapa akasema pokea uzima, pokea uponyaji. Tunaweza kuombea hapa tukasema hilo tatizo ambalo unalo limekwisha, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu huwa anayatoa. Na tunapoingia kwenye maombi, kuna watu ambao Mungu atawapa maelekezo ya kufanya. Roho Mtakatifu atawapa maelekezo. Yoshua angekubali tu kwamba tayari Mungu ameniambia kwamba ametupa, alafu akakaa pale pale, wasinge umiliki ule mji wa Yeriko. Lakini akaambiwa na maelekezo ya kufanya, akaambiwa ya kwamba mtauzunguka ule mji mara 6, mtafanya mara moja kila siku, alafu siku ya 7 utawatoa makuhani tarumbeta zao, watauzunguka ule mji mara 7, watapiga kelele, ile ngome itavunjika, zile kuta zitatikisika, kwa sababu wamefuata maelekezo ambayo Mungu amewaelekeza. Nisikilize kwa makini, maelekezo ambayo Mungu anakupa yanaweza yakawa kabisa ni tofauti na shida yako. Ndivyo Mungu alivyo. Anakupa maelekezo ambayo ni tofauti na kitu ambacho unakihitaji. Unaweza ukawa wewe una shida na 50,000 au una shida na 100,000, alafu mfuko una 50,000, unaomba Mungu akuongezee 50,000 nyingine ili utimize ile 100,000, alafu Mungu anakupa maelekezo ni kwamba ile 50,000 mpelekee mchungaji. Unasema sasa mimi sikuwa nahitaji kwamba niongezewe 50,000 au 100,000. Mungu anataka ninyang'anye ile niliyobaki nayo. Maelekezo ya Mungu ukiyafikiria kwa akili ya kibinadamu hayaleti majibu. Sawa? Unanielewa? Ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba kuna uhusiano gani kati ya kuzunguka ukuta na vita? Kuna uhusiano gani kati ya kubeba matarumbeta na vita? Ile ilikuwa sherehe, ilikuwa ni vita, alafu wanakwenda kupigana na watu hatari, lakini Mungu anawaambia chukueni matarumbeta, mtaenda mnazunguka mnaimba. Kuna uhusiano gani? Ile ilikuwa sherehe. Ingekuwa sherehe ya harusi tungesema yamkini ilikuwa sherehe ya harusi wameenda kushangilia, ile ilikuwa ni vita. Mungu wa mambo yote, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, maelekezo yake na njia zake ni za juu, akili zake ni za Upokee. Maelekezo ambayo Mungu anakupa yanaweza kuwa tofauti kabisa na unachokiomba, lakini humo humo ndani yake ndimo kuna majibu. Na ndio maana Yoshua hakuishia tu kuamini kwamba Mungu amemwambia kwamba nimekupa ule mji, kwamba umeshaumiliki. Kuna maelekezo ya kufuata. Akafuata yale maelekezo. Wakaenda siku ya kwanza kama wehu, kama watu ambao wamechanganyikiwa, wakaanza kuzunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Siku ya saba wakazunguka na matarumbeta yao, wakapiga kelele, wakashangilia. Ule mji ukatikisika, ukatikisika, kwa sababu ilikuwa na maana kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa maana vita vyetu sio katika damu na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Maelekezo ambayo Mungu anakupa, system zake, kanuni zake zipo kwenye roho, unaweza usielewe, lakini kipo kitu ambacho Mungu anakimaanisha kwenye ulimwengu wa roho. Utakaso, jambo la kwanza, Mungu hatembei na watenda maovu. Daudi anasema kwamba tokea nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki, sio mwenye dhambi, mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa wote wamchao. Mungu ni mwaminifu kwa wote wamtafutao. Mungu ni mwaminifu kwa watakatifu wake, kwa watoto wake. Na ndio maana hawezi akawaacha watu wanaomtafuta, watu wanaojitakasa, watu wanaotembea uweponi mwake, uweponi mwa Bwana. Yeremia kipindi anaomba, Mungu akamwambia Yeremia, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, liko neno gani gumu lisiloliweza? Je, liko neno gani gumu ambalo umeona kwamba limeshindikana mchana wa